Hii ni K-News habari.
Hakuna jambo linalofedhehesha kama kubaini una watendaji ndani ya mkoa wako, pamoja na nasaha na elimu na mafundisho ya viongozi wa dini juu ya rushwa, lakini bado wao hawasikii na kwa makusudi wameendelea kutimiza azma yao ya kutenda kinyume na sheria na maadili ya nchi yetu. Itakumbukwa kuwa nchi yetu chini ya Daktari Samia imekuwa na utamaduni mzuri wa kuanzisha na kujenga mfuko wa TASAF kwa ajili ya lengo la kuwahudumia wananchi hasa wa hali ya chini, ambao wananchi hao kupitia miradi wanayoibua katika kata zao, mitaa yao, vijiji na vitongoji inawapelekea kutatua changamoto walizokuwa nazo na wakati mwingine kuwawezesha katika kipato, na hasa wale walio katika maisha duni. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, katika mkoa wetu wa Arusha, watumishi hawa wameamua kutafuna hizo pesa zilizolenga kwenda kuwaokoa na kuwasaidia wananchi wa hali ya chini katika kuboresha mazingira yao na miradi yao, badala yake zinaishia kwenye mifuko ya watu. Mtakumbuka hivi karibuni ipo clip iliyosambaa ikionyesha, na kwa vyombo vimeridhika na kwa uchunguzi uliofanyika, mtu anaingiziwa milioni 428 kwenye akaunti yake. Sio supplier, sio mkandarasi, na wanaomuingizia hizo pesa wanazunguka upande wa pili, wanaona kuchukua zile pesa na wanagawana, na yeye anamwachia pesa kwenye akaunti yake kama kishika uchumba kwa kazi ya kupitisha fedha za wananchi, hasa wa hali ya kawaida au ya chini, waliolengewa kujengewa miundombinu na kuboreshewa mazingira yao na kuwawezesha maisha yao. Pesa ya TASAF mnaifahamu, inahudumia watu wa kada zote, lakini wakiwemo na wale wazee wetu wastaafu, wengine ni wazee wetu wanaohitaji kwenda kwenye matibabu, lakini bila haya watu wameamua kula hizi pesa na kufanya kuwa ni miradi yao. Nishukuru TAKUKURU mkoa kwa kazi walioikamilisha, na nimeelekeza wahusika wote wapandishwe mahakamani siku ya Jumatatu. Lakini la pili, nimeelekeza mtandao wote unaojihusisha na jambo hili, aidha iwe ni kwenye TASAF, TARURA, TANROADS, maji, umeme, elimu, afya, kwenye mradi wowote ule, umefika wakati wa kufunga mkanda. Hatutamwonea haya mtu, kwa kuwa rushwa ni adui wa haki. Lakini la pili, kwa sauti ya pamoja tumekubaliana kuhakikisha kwamba miradi ya TASAF ambayo ni miradi 7 inachunguzwa kwa kina, yenye thamani ya zaidi ya bilioni 1 na milioni 800. Inawezekana pia imejengwa chini ya kiwango na hakuna value for money, na watu wakinufaika na pesa zilizokusudiwa kuwapelekea wananchi. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha kwa sauti moja tuseme rushwa hapana, popote pale, iwe kwenye sekta yoyote ile, kwa kuwa kutoa rushwa na kupokea rushwa ni kutenda kosa, basi ni wasii wananchi tujihadhari na vitendo hivi. Mimi sitajali kiongozi wa taasisi yoyote, sitajali wewe mwanachama wa chama chochote wala wa cheo chochote, ili mradi utabainika kujihusisha na kitendo cha rushwa, sheria itachukua mkondo wake. Siko tayari na sitakuwa tayari kumuumiza Mungu wangu, kumkatisha tamaa Daktari Samia Suluhu Hassan aliyeamini kunipa nafasi ya ukuu wa mkoa wa Arusha, wala kuwaumiza wananchi wa mkoa wa Arusha kwa kutokusimamia haki katika mkoa wetu. Tuepuke rushwa na watendaji wote. Kama tunataka tuelewane vizuri, kama tunataka tufanye kazi kwa pamoja, usijihusishe na rushwa. Ukijihusisha na rushwa, nitakula sahani moja na wewe.
Hii ni K-News habari.